Wanaomshabikia Miguna Miguna wataendelea kusubiri zaidi kufuatia agizo la kutoabiri ndege kutoka Ujerumani kutolewa, kwani hatari imetangazwa na nchi ya Kenya. Miguna ameonyesha kusikitishwa kwake na hatua hiyo ambayo imemnyima nafasi ya kufika alikozaliwa na kukulia licha ya kuwa na uraia wa Canada. Ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter, Miguna amemlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa hatari hiyo iliyotolewa na kusema hatoweza kusafiri. Barua hii kutoka kwa Angatua ya Berlin Brandenburg imethibitisha kunyimwa nafasi ya kuondoka kwa Miguna na kuweka wazi mawasiliano kati ya nchi ya Ujerumani na nchi ya Kenya.
The order that was, the red alert has never been lifted. And when they went to court, the government said that, can you prove, in the submissions of the government, they're like, can Miguna prove that there's a red alert against him? But you see, a red alert is issued to airlines.
Yes.
So Miguna, as at now, he's a flagged traveler who cannot be allowed to land at JKIA. Number two, he does not have a passport, a Kenyan passport, to come to enter into Kenya and stay, because his Kenyan passport was perforated.
You see, the guy is a Kenyan, all right, but due to political issues, he is where he is, and which is sad. The court order said, I remember that they said that issues of red alert have to be proved. Now, if there is no red alert, what stops him from coming? Nothing stops him. But now we look at the political angle.
Because that red alert was never cancelled. But then to come to the political part of it, we are talking about political intolerance. The same, you see, there's no difference between what is happening to Miguna and the issue of throwing stones to candidates when they are in certain people's bedrooms. So at the end of the day, as a country, we need to appreciate that as a democracy, people have the liberty to express themselves.
Uhusiano wa Daktari Miguna na kinara wa ODM Raila Odinga uliingia doa baada ya tukio la uapisho ambalo lilionekana kumwadhibu zaidi Miguna kuliko mhusika.
In full realization.
Masaibu ya Miguna yamekuwa yakimwandama tangu uchaguzi wa mwaka 2017 alipomwapisha kinara wa ODM Raila Odinga katika bustani ya Uhuru, swala lilotajwa kama ambalo lilivunja sheria.
Kenya amechukua hatua.